Baba Mtakatifu, wewe hakuna kama wewe. Then Gideon said to them, I would like to make a request of you, that each of you would give me the earrings from his plunder. For they had golden earrings because they were Ishmaelites. Weka kwa WhatsApp ile moja tulifunga, hiyo ingine. Praise the name of the Lord. So pale mstari wa 25 nasema, so they answered, we will gladly give them. And they spread out a garment, and each man threw into it the earrings from his plunder. Now the weight of the gold earrings that he requested was 1,700 shekels of gold, beside the crescent ornaments, pendants, and the purple robes which were on the kings of Midian, and beside the chains that were around their camels' necks. Then Gideon made it into an ephod and they set it up in his city Ophrah, and all Israel played the harlot with it there. It became a snare to Gideon and his house. Thus Midian was subdued before the children of Israel, so that they lifted their head no more, and the country was quiet for 40 years in the days of Gideon. Then 29 mpaka pale 35, Jerubbaal ambaye ndiye Gideon akaaga dunia, akaenda akajiunga na the ancestors. Praise the name of the Lord. Sasa pale mstari chapter number 9 ndio utaona yule anaitwa Abimelech ambaye pia ni mtoto wa Gideon ama Jerubbaal, alikuwa anaitwa hivyo. Sasa Gideon akiwa mtawala wa Israeli as a judge, alipata ushindi mkubwa kupitia wale 300, nakumbuka, waliochaguliwa na Mungu kutoka wale 30,000. Wakaenda wakapiga Midiani na wakanyamazisha Midiani kabisa, na kukawa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa there is this plunder ambao walipata huko Midiani, wakawa wameteka mateka kule, wako na earrings za dhahabu, mikufu mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wameteka hizo vitu huko. Sasa Gideon akaja, maana walimwambia sasa unaweza tutawala. Praise the name of the Lord. Sasa yeye akaitisha hizo vitu zote, kaweka leso, akasema basi nipatieni earrings za dhahabu, mikufu na vitu zote zingine za dhamana ambazo mmetoa kwa ngamia huko Midiani. Zikapewa, zikahesabiwa vile ambavyo tumesoma hapa. Praise the name of the Lord. Zikahesabiwa zote, those ornament zote zikahesabiwa, naye akachukua akatengeneza kaephod. Praise the name of the Lord. Kwa ufupi akatengeneza kama madhabahu. Alipotengeneza ile madhabahu, kumbuka ni kinyume na neno lake Mungu katika Israeli, ni kwamba usitengeneze kitu Mfano wa kitu chochote, usikiinamie, usikiabudu, maana mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa yeye alipotengeneza that ephod, kande ikaiweka huko Ofra, ambapo ndiko mji wake ulikuwa. Sasa mahali tumesoma maandiko inasema Israeli na wao wakaenda wakaanza kufanya harlotry with that ephod, wakaenda wakaanza kuiabudu, wakajifanya wakaleta unajisi katika taifa ambayo ilikuwa takatifu, ambayo ilikuwa na Mungu aliyo hai. Sasa wakaanza kuabudu, wakafanya that hiyo dhambi nini zote with that ephod. Praise the name of the Lord. So kwa ufupi, Jerubbaal, that is Gideon, kameinua madhabahu, maana wewe huwezi ukajiinulia madhabahu. Praise the name of the Lord. Any ruler ambaye ako na mamlaka fulani, aidha ya kifamilia, wewe unaweza inua kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafanya kazi effectively. Any ruler hako na hiyo mamlaka, anaweza akaleta madhabahu na akainua madhabahu. Sasa yeye ameinua kwa Israeli madhabahu ambao ni mageni, sio ya nyumba ya Israeli. Praise the name of the Lord. Sasa yeye Jerubbaal akafa, that is Gideon, yeye akaenda, si ni babua sasa wa hizo familia. Kukainuka mtoto mmoja ambaye anaitwa Abimeleki. Kila madhabahu iko na watawala wake, kila madhabahu iko na miungu yake, kila madhabahu iko na roho zake. Haleluya! Ukambani unasemanga kila kilima kima imwa macho, yani kila mlima uko na mazimwi yake. So kila madhabahu iko na spirit zake. Sasa roho ikachomoka, zinaabudiwa, they are playing harlotry with it. Roho ikachomoka hapo ikamuingia, ilitafuta weak point kwa nyumba ya Gideon, ikapata mtoto mmoja ambaye anaitwa Abimeleki, amezaliwa nje ya hii boma. Haleluya! Sasa ikamuingia Abimeleki. Ilipomuingia ikaenda kwa Jerubbaal, Gideon. Watoto wake wote ni 70. Bwana Yesu asifiwe. Ikawakula wote minus one. So walikula wangapi? 69 kwa mawe moja. Sasa hii madhabahu kama Gideon alileta haijuani na mambo mema, utawala ukaondoka, kimemaliza urithi wa mali, kimemaliza urithi wa ufalme. Praise the name of the Lord. Kulibaki katoto kamoja ambako tunaweza soma kanaitwaje? Kanaitwa Sheke. Enda hapo chapter 9 verse number 6. Number 6.
Told the men of Shechem, gathered together all of Beth-millo, and they went the terebinth tree and the pillar that was in Shechem. Si hapo, twende hapo chini. Now, when they taught, number 7, now when they taught Jotham, he went and stood on the top of Mount Gerizim. Jotham ndiye aliachwa akiwa mtoto. And they lifted his voice and they cried out and they said to them, sikieni enyi wanaume wa Shekemu, Mungu asema. Miti akaongea vile zilifanya. Then pale mstari wa ngapi? Ni 5. Teremka huko chini. Utaona vile anaendelea kuwapa mifano. Na akawa sasa maneno ambayo anatoa kinywani mwake, alikuwa anasema na moto ichomoke kutoka Lebanon na ikule all the cedars. Praise the name of the Lord. So kinywani cha Jotham kile ambacho kilibaki, si ako na hasira. Nini imesababisha hizi hasira zote? Ile madhabahu ya babake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikaweka kulaani katika kinywa cha huyo mtoto ambaye ni Jotham, ndiye alikuwa wa mwisho. Praise the name of the Lord. Sasa kila madhabahu ambayo inainuliwa ama iliinuliwa na hao mababu, ambayo ilichinjiwa ikafanyiwa vitu kama vile Gideoni alifanya, kaiwezi ikaleta baraka, kaiwezi ikaleta, maana baraka ni maneno kutoka kwa kinywa. Praise the name of the Lord. Sasa Jotham angesimama na aanze kubariki uzao wake, kama angekuwa na hiyo uwezo, basi kizazi cha Gideon kingezidi kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye hakuna mahali inaonyesha alitawala. Why? Baba yake alikuwa ameinua madhabahu ambayo haikuwa na utukufu wa Mungu ndani mwake. Praise the name of the Lord. Pale maandiko inasema ililay a snare, ikawa mtego kwa nyumba yake mwenyewe. So madhabahu zingine ziliinuliwa na mababu, zikainuliwa na wazazi, zilibadilika kuwa mitego kwa nyumba yao. Maana kabla haijaenda kula nje, kwa inadili kwanza na hicho kizazi. Praise the name of the Lord. Niwaambia asubuhi kuna familia tumekomboa last week. Watu karibu kadhaa wameangamizwa. Baadaye tunapata ni madhabahu sababu iliinuliwa. Sasa wao wanaionanga kama mama ambaye anainuka na hasira, na saa ile anaonekana kwa ndoto mmoja anakufa. Praise the name of the Lord. These are the altars ambazo tunaongea kuhusu, ambazo tunasema kama ilivyo Deuteronomy number 7. Nikwambia sitakaa sana. Deuteronomy number 7. Ukifika soma Deuteronomy pale 7 verse number 5. Unasoma kwa sauti ukifika.
Hili ndilo utakalowafanyia.
Sasa hili ndilo utakalowafanyia hao madhabahu.
Vunja madhabahu yao,
Sasa wewe vunja madhabahu yao.
vunja mawe yao ya
Maana usipovunja madhabahu yao Itakuwa mtego kwako. Vunja,
Vunja mawe yao ya kuabudia.
Vunja mawe yao ya kuabudia, ile ambao nimekuambia wanamwagianga nini? Damu. Twende.
Vunja katakata nguzo zao za Ashera
Kata nguzo za Ashera. Ashera is the spirit, is the power ambayo ilikuwa inafanya dominion, ambayo ilikuwa inakutawala.
Na kuchoma sanamu zao kwa moto.
Sasa choma sanamu zao kwa moto kama utataka.